Natakiwa hii ni stage ya wokovu, kwa maana kwamba hakuna utumishi nje ya wokovu. Hakuna utumishi nje ya wokovu, kwa sababu kama mimi sijampokea Yesu siwezi kumfanya mtu akampokea Yesu. Mimi kwanza niingie ndipo niingize watu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ambaye mtu anatakiwa awe nayo. Kwa hiyo kwa kumpokea Yesu itanipa nafasi ya kumjua. Kwa nini? Kwa sababu ili niweze kumpokea lazima niwe nimemjua. Nampokea nani? Kwa hiyo katika kumjua Yesu ni nani, inanipa nafasi nzuri ya kuweza kuingia kwenye hatua ya kusimamia hayo ambayo tuliyo yaona hapo juu. Hapo andika Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 10. Andika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema, nitaanza mstari wa 9. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, lakini ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili, mstari wa 11, nipate kwa njia yoyote kuufikia kiama ya wafu. Huyu ni Paulo anazungumza habari ya jinsi anavyotakiwa kuwa, ama mtu anatakiwa kuwa katika hali hii tunayoizungumza ya maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu, hakuna wokovu bila kumjua Yesu. Hizo ndio stage za kwanza kabisa, kwamba tumesema leo kuna mtu anaweza akakaa ndani ya wokovu amjui Yesu, kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kifanyike kwake ndipo amjue, hata afungue moyo wake, hata Bwana apate makao. Nakuta kuna mtu amekaa ndani ya wokovu miezi, haelewi. Yeye yuko tu anakwambia mimi ndo mgeni, ndio bado mgeni. Wewe bado mgeni wewe. Ugeni uliishaga ulipompokea Yesu, hata ndo ukaja kanisani. Kwa hiyo sasa unaanza kufundishwa namna gani ya kuweza kumjua yeye ili uweze kuishi naye sasa. Lakini unakuta mtu anakaa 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 akiwa hamjui Yesu. Hii ni stage ambayo inawapa watu kuishi kwenye kushangaa shangaa, na watu wengi wanabakia hapo. Hata watumishi wengi ambao waliokusudiwa kuwa kwenye nafasi fulani, tutafika huko, lakini wamebaki hapo. Kitu gani kinawafanya wabaki hapo? Walipomjua Yesu katika kiwango hicho, wakaridhika na hicho. Kwa hiyo wakabaki hapo. Akaona labda ananena kwa lugha, akaona labda anaota ndoto, akaona labda anaona maono, akaona labda anaweza akatumika kwa namna fulani. Kwa hiyo akaona hapo ndio amefika. Lakini hiyo ni hatua ya kwanza ambayo kila mtu lazima awe hapo. Mtu mmoja akaona maono, alielezea, akaona amepelekwa kwenye mlima, akaambiwa apande, anaambiwa panda mlima huu. Akapanda ule mlima, akafika mahali, hatua ya kwanza sasa ndio stage hii. Alipofika stage hii, akaona watu wengi wako hapo wanaimba sifa, wanarukaruka, wanafurahi. Akawa anawaangalia na wao wanamuita, njoo, angalia tunavyosifu, angalia tunavyofurahia Mungu, njoo na wewe tujumuike pamoja. Kweli ile hali ilikuwa inafurahisha, inavuta. Anataka kwenda, akasema ngoja nimuulize Roho wa Mungu. Akamuuliza, yuko kwenye maono. Roho wa Mungu akamwambia, ni kweli wako mahali pazuri, lakini mimi sikushauri ukabaki hapo, maana hata hao wamekwama mahali waliko. Wewe endelea. Si umeambiwa panda, wewe endelea. Sasa hii ni stage ambayo watu wengi wako hapo, na ndio nakuta hii ndio ile stage inayosumbua hata utumishi wa watu wengi, kwamba mtu anafika mahali anaona anaweza kufanya kitu kidogo, anakuwa mjeuri. Kama ni ndani ya kanisa yuko na kiongozi ama nini, unakuta ujeuri unaanza. Hizi ndio hizo stage, kwamba unakuta huyu mtu ameshakwama lakini hajui kama amekwama. Sasa sisi ni watumishi wa Mungu, tunaangalia haya kwa sababu twaenda kuwa na watu, ama sisi wenyewe naweza nikajikuta hata mimi nilikwamaga hapa, ama sasa nimekwama hapa. Yale mazingira yanaonekana ni mazuri sana, Na ni mazuri kwa sababu unaweza ukawa unafanya kazi ya Mungu na ukaona changamko kubwa zuri liko ndani ya kanisa, la sifa, la neno, kunaonekana kama kuna uhai fulani. Lakini jana ndo tulisema tukasema kwamba kanisa lolote likiwa hivi na hivi na hivi ni mfu, kwa sababu kuna activity, yani kanisa ambalo halina practical, halina matendo, halina vitendo, kwamba kuna vitu ambavyo lazima vionekane. Kanisa kubakia mahali pamoja ni kifo kwa kanisa. Sasa ndio hii ambayo naosema kwamba wale watu wako pale wanashangilia, wenye kunena kwa lugha wananena, wenye sifa imepamba moto, wanaabudu na nini, na wanajisikia wako rohoni, lakini kikawaida ama kikanuni hawakutakiwa kubaki pale. Kwa maana mtu anapokuwa ameokoka hatakiwi kubaki mahali alipo, kwa sababu kuna mahali ambapo bado tunatakiwa tuende ili kuweza kukutana na kile ambacho tunachotakiwa kukutana nacho. Na ukiangalia katika makanisa yetu sisi sasa tumekwama kwa sababu kwa asilimia kubwa tumebaki hapo, hatuendi zaidi, na tukaona kwamba ndio tumefika. Sasa hii ni stage ambayo ni ya kwanza. Stage ambayo ni ya kwanza na watu wengi wako hapo. Lakini nimesema Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10 wa 9 na nimeanzia hapo wa 9 kusoma. Kwa hiyo unaona kwamba kukwama kunasababisha mahali ambapo Mungu alitaka tufike ndio hata aniweze kunitumia na kwa sijafika hapo. Kwa hiyo na kama sijafika hapo hawezi kunitumia kwa kiwango kile, kutakuwa kuna namna fulani ya upungufu na kupwaya. Anasema sasa, huyu ni Paulo ndo anasema ili haki, anasema haki yake na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Sasa hapa anazungumza habari ya kiama ya wafu kwa lugha ya kwamba aweze kufikia uzima wa milele, yani afike kwenye ule ufufuo wa siku ile ya mwisho. Sasa ufufuo wa siku wa mwisho unahitaji hatua ya ziada zaidi ya hiyo ambayo hao waliokwama. Maana pale pale wanapoimba na kusifu wanagombana tena wenyewe kwa wenyewe. Pale pale wanapoimba na kusifu kuna mambo mengi ambayo yanayotendeka pale, chuki ziko, wanaoneana wivu, wanafanyana hivi na hivi, hayo yote yapo. Kwa hiyo kuna mchanganyo wa kiutendaji unaoleta sura inayoonekana nzuri, alafu kuna mchanganyo tena wa kuonekana katika ile hali ya udhaifu ambayo iko ndani ya watu hao kwa sababu ya kuto kupanda, kuto kukua. Lakini Paulo anasema mimi nataka niweze kufikia kwenye kile kiama, ule ufufuo wa mwisho. Na ufufuo wa mwisho kuweza kufikia ziko hatua. Sasa hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, hebu tuende ili tuweze kunini. Hatua ya pili ni kuweza kufikia ni kuweza kupata kumruhusu Kristo Yesu akaipata nafasi ya yani mimi nikamruhusu Kristo akapata nafasi ya kudhihirisha baraka zake kwangu. Hiyo ni hatua ya pili. Nikaipata nafasi ya kudhihirisha baraka zake kwangu. Hawa ambao wako kwenye stage ya kwanza wako katika ule moyo wa kusikia kwamba tangu yeye nimeokoka, anasikia yuko mbinguni. Hajaanza kutafakari habari za baraka, hajaanza kutafakari habari za chochote, yuko bado anaogelea kwenye lile wimbi la uchanga wa kiroho. Stage ya pili inamfikisha mtu kwenye wimbi la kuanza kuona baraka, kwa sababu stage hiyo sasa ni stage ambayo unaanza kuonekana katika ulimwengu wa roho na shetani. Vile vitu vyake ambavyo wewe sasa wajifanya umeokoka, mwenye mali zake na wewe unazo, anaanza kuzichukua, anaanza kufanya hivi, anaanza kukutesa nazo, anaanza kufanya hivi. Kwa hiyo kuna hali fulani inaanza kuinuka kwangu, na wakati huo sasa, ama ni kipindi ambacho Kule mwanzo tumekuwa tunaomba, tuna hivi, tuna hivi, matokeo yake mlango unafunguka, nasema nimemwona Mungu, nilikuwa sina kazi, sasa nimepata kazi, nimefanya hivi. Kwa hiyo shuhuda zinakuwa nyingi kuhusu maisha. Sasa hiyo ni hatua ya pili ambapo watu, huyo mtu akasema nikaenda, nikafika, nikapanda, mlima ulikuwa mkali, lakini nilipanda. Nilipofika hapo kwenye hicho kituo, nikaambiwa angalia huku. Alivyoangalia ndo akakuta watu wanafurahia baraka. Huyu ana gari, yule ana nyumba, huyu ana hiki, yule ana hiki. Kila mmoja anasifu kutokana na kile ambacho alichokipokea. Wanamwambia njoo huku kuna baraka, njoo kuna baraka, njoo kuna baraka. Akasikia sauti ile ikimwambia usiende. Maana walikofika hao ndio wamekwama. Sasa wamekwama kwa nini? Kwa sababu sasa hivi hawamtazami tena Mungu, macho yao yako kwa vile ambavyo walivyopewa. Na hiyo unaiona ndio hali ambayo hata sisi pia tuko nayo. Kwamba mtu anafika mahali Mungu anapoanza kumbariki, basi yeye anajisikia, yani hicho ni kiburi cha uzima kiko ndani ya mtu. Anajisikia kwamba nina Mungu kwa sababu Mungu siku hizi anaonekana kwangu, anafanya hiki na hiki. Nafsi yake ndio inazungumza. Sasa kumbe ni mtu ambaye ameshakwama tayari. Akamwambia usiende, wewe umeambiwa panda, endelea kupanda. Akasema mbona mlima wenyewe mzito? Sasa kwa sababu unaelekea ni unaanza kuwa mnyoko wa kupanda. Mbona ni mzito, mgumu kupanda? Hapa nimepanda kwa shida. Anaambiwa wewe panda tu. Kawaacha wale wanapiga kelele wakishangilia vitu vyao. Kwa hiyo hiyo ni stage ambayo tunaita kwamba ni stage ya pili. Andika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27 ambayo inatuonyesha stage ya pili. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. Taanza kusoma mstari ule wa 26, anasema siri ile, nitaanza mstari wa 24. Anasema sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso, yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Yaani utajiri mkuu ambao tulio nao ni Kristo Yesu ambaye ni tumaini letu. Sasa wale watu katika stage hiyo ya pili, hakuna dhambi ya wao kushangilia baraka walizozipokea, lakini macho yao wameyaondoa kwa Yesu sasa, ambaye ndio tumaini lao. Macho yao yako kwa vitu. Kwa hiyo macho yao yako pale, na ndipo udhaifu unaanzia hapo. Mtu anaanza kupungua kwenye activities, kwenye mambo ya Mungu, mtu anaanza kuzorota. Manake nafasi kubwa imechukuliwa na zile baraka. Ni kweli baraka hizo amepokea ni genuine, ni nzuri, ni sahihi na zimetoka kwenye mkondo wa Mungu, lakini mtu huyo amebakiza macho yake pale. Sasa huyo mtu akasema, mimi nikaambiwa nyoosha, panda. Akalialia pale, akalialia, akaambiwa wewe panda tu. Akaendelea, akawaacha wale na magari yao na nyumba zao na kila kitu. Kila mtu akiangalia alichopata, anamshukuru Mungu, akisifu na kufurahia. Akapelekwa kwenye stage ya tatu. Hii stage ya tatu unakuwa mbele zake, ni stage ambayo inakupa kuwa mbele zake Kristo. Sasa yeye alipofikishwa kwenye stage hiyo ya tatu, sasa kule stage za nyuma mbili alikutana na shamra shamra. Wale wako kwenye sifa ya uchanga wa wokovu, na hao wa pili wako kwenye sifa ya kumshukuru Mungu kwa mali walizopewa, wamezama hapo. Lakini kule alikopanda kwenye hatua ya tatu, akakuta kituo kile kiko kimya na hakuna mtu. Sasa akasema, sasa mimi nimedanganyika ama ni nini? Mbona nimefika hapa sasa hamna mtu, hamna kitu, hakuna kitu chochote. Kule nilitoka angalau kulikuwa na watu, ningeenda ningekutana na wenzangu. Hapa namkuta nani? Kwa hiyo wakati akiwa bado anashangaa shangaa vile kwenye maono yake, ndipo akamwona Yesu ametokea. Ndipo alipotokea Yesu, ndipo akaona ule ujazo ambao uliokuwa ndani ya Kristo, ule utele uliokuwa ndani ya Kristo, akiufananisha Na kile ambacho walichokuwa wanafanya wale waliokuwa wamepokea zile baraka, wale waliokuwa wanasifu, ndipo alipoiona ile sifa yao haikuwa inafika mahali ambapo yeye amekutana na Yesu. Kwa hiyo nakuta kwamba kanisa tunaweza tukajikuta hey, tunasifu na kuimba na kufanya nini, lakini ile sifa haigongi mahali ikapenya mpaka ikagusa ule moyo wake Kristo, kwa maana ikawa imefanyika ibada katika roho na kweli. Sasa yeye akawa amefika mahali pale penye utukufu, mahali ambapo ndio hii stage ya tatu, unakuwa mbele zake siku zote. Unakuwa mbele zake siku zote. Na kuwa mbele zake siku zote ina maana kwamba amekupa pesa haitakusumbua, amekupa gari haitakusumbua, amekupa sijui makorokoro gani haya ambayo walikuwa wanasifu kule chini, hakuna kitu kitakusumbua. Wewe utabaki na yeye. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye utukufu wake. Na ukishaingia kwenye utukufu wake, pale ndipo unapoweza kuuona uzuri wake Kristo. Wale kule hawajauona uzuri wa Kristo, wameona uzuri wa vitu vitokanavyo na Kristo. Lakini uzuri wa Kristo ambayo ukiupata, ukauona, ukaupata, ndio ule unaoachilia sasa kile ambacho Bwana alisema na taifa la Israeli, na wapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa, yani inayotiririsha asali na maziwa, nchi ambayo itakuwa inaachilia kutoka kwenye utukufu huo kukufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nchi ambayo wewe vile vitu ambavyo vinakufikia havichukui nafasi tena katika maisha yako, bali kinachochukua nafasi ni ule utukufu ambao umekaa ndani, ndio unakuwa unaujali na kuulinda katika maisha yako. Sasa hii ni stage ya tatu ambaye ni stage inakupa, andika Yohana 14 mstari wa 13. Ni stage ambayo inakupa kukaa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Ndio anasema katika mstari wa 23 Yohana 14 ya kwamba 15, 14 23 anasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo wale unaona kwamba walibaki wakifurahia vitu, hawakuwa na shida na Yesu tena, hawakumkumbuka Yesu tena, bali kile ambacho kilichokuwa mbele yao ndicho ambacho walikibebesha thamani ama dhamana. Sasa hii ni hali ambayo mtu huyu alishika amri, maana kwenye stage ya kwanza aliona watu wakiwa wanamsifu Mungu, lakini alipopewa agizo alisikiliza agizo bila kujali anaona nini. Kwa manake ni kwamba kuna hatua ambayo twatakiwa kufika, na kila mtu anatakiwa ailipe gharama yake yeye mwenyewe ya kuweza kufika hapo, ambapo sehemu hiyo haufiki na mtu, unafika mwenyewe. Kwa hiyo huku chini kuna kuvutana, kuna urafiki mwingi ambao ni wa kubakizana huko chini, kwa sababu ni eneo ambalo tunaangaliana na kuona Naomi anafanya nini, na wewe hivi, na huyu hivi. Kwa hiyo mnatengeneza mazingira ya kutaka kwenda kwa pamoja, lakini kwenye swala hili la utumishi, swala la wokovu, ni nafsi ya mtu ndiyo inayokwenda, nafsi iliyofanya maamuzi. Una mke, nafsi ya kwako ndio inatakiwa ifanye maamuzi. Una mume, nafsi yako ndio inatakiwa ifanye maamuzi. Maana siku ya kupotea ni nafsi ndio itapotea, sio ile ndoa. Wewe hata mkifa siku moja nyote, bado inapofika wakati wa kutawanyishwa, wa kupelekwa, nafsi itaenda kama peke yake na nafsi itaenda kama peke yake. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo natakiwa kuishi, natakiwa kutii, natakiwa kutembea, nisitazame huku, nisitazame huku, nisitazame hatua ya kufurahia baraka hizo watumishi wa Mungu wanazo. Kufurahia baraka, nimemwona Mungu katika hili, ni sawa, ondoka hapo.
Ukautafute utukufu. Endelea kupanda ukautafute utukufu. Why inasema hivi? Kwa sababu kwenye utukufu ndio mahali ambapo anaachilia pasipo wewe kusema. Ni mahali ambapo ukikaa utakaa na yeye pale. Ni mahali ambapo mpaka shetani aje akakuguse anahitaji apate kibali. Kule chini ni rahisi. Ndio maana mnaweza mkagombana, mnaweza mkafanya, lakini ukishaingia katika utukufu huo ni mahali ambapo nafsi yako sasa unailinda, na sio unailinda wewe, inalindwa na hemaya ambayo wewe umekaa ndani yake, ambaye ni hemaya hiyo ni hemaya iliyobeba nini? Na Bwana, ambaye imebeba utukufu wake. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya utukufu, ili shetani aweze kukupata, kwanza uguse ule utukufu, kitu ambacho shetani hawezi kugusa utukufu. Na ili aweze kukupata ndio inabidi atafute kibali kwake Bwana, na akitafuta kibali kwake Bwana atakupata, ila anakuwa amepewa restrictions, anapewa agizo kwamba roho yake huna mamlaka kuigusa. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ila kwa kule chini anaweza akakupata wewe na akakumaliza kabisa, na akakumaliza kabisa. Lakini kwa huku juu ukikaa kwenye utukufu, kuna ulinzi ambao ni ulinzi wa kiungu, ambao ulinzi huo unanipa mimi nafasi ya kwamba yani tunapozungumza, kwanza niseme tunapozungumza uwepo wake Kristo, ni Kristo kuwa na mimi, ni Kristo kuwa ndani yangu na mimi ndani yake, ni Kristo kuwa pamoja na mimi na mimi kuwa pamoja naye. Unaona? Kwa hiyo sasa nakuwa niko mbele zake wakati wowote, kwamba ni kweli kila mwanadamu anayeishi Mungu anamuona. Hakuna mahali mtu anaweza akajificha. Daudi akasema niende wapi nijifiche nijiepushe na uso wako? Hakuna. Lakini tunapozungumza hatua hizi, tunazungumzia hatua ambayo anataka ushirika wa ukaribu kati yako wewe na yeye, kwa sababu hilo ndio kusudi linalotokana na uumbaji wake. Kwa nini alituumba? Kwa hiyo sasa tunasema yeye ni investor, ni mfanyabiashara, ana invest, lakini ana invest na amefanya amewekeza akiwa na mahesabu yake. Mahesabu hana kitu chengine anachotaka, anahitaji mtu as an individual, mtu kama mtu agusane naye yeye mwenyewe, sio kama kundi. Sasa mimi mtu ukija kuniambia kwamba mambo ya kusali wapi, mambo ya kusali wapi, mtu na mtu, yani mtu na yeye tugusane. Kwa hiyo sasa hicho ndicho ambacho kuzingatia kwake anakokuzingatia, na mimi ndicho ninachotakiwa kukiangalia katika utumishi wangu. Na katika kuzingatia hayo ndipo pale tunapozungumza kwamba unakuwa umekaa kwenye uwepo wake. Uwepo wake manake ni kwamba ndani yake wewe upo, ndani yako yeye yupo. Hapa nilipo yupo, nikiingia mahali kokote natembea yupo. Yaani hatuachani, tunaenda pamoja. Mahali yupo mimi nipo, mahali nipo yeye yupo. Sasa hapo ndipo mahali penye utukufu kwenye kukaa. Na hapo mtu inakuwaje? Mahali hapo ni mahali ambapo tayari zile hatua ambazo natakiwa kwenda nazo, kutoka hatua ya kwanza mpaka kufika hatua ya pili, lazima eneo, kuna mambo ambayo nimezungumza kule mwanzo la kinywa na nini, kwamba anayependa maisha, anayetaka kuona maisha alinde kinywa chake, aache mabaya, afanye nini. Kwa hiyo hizo ndio hatua ambazo zinatakiwa kutengenezwa. Sasa yule mtu alikuwa anaona kwamba mlima ni mrefu kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa yanamshinda kupanda. Sasa tukisema mlima kwa upande wetu ni tunarudi pale pale, mwili unatakiwa uingizwe kwenye mateso, kwamba uingizwe kwenye aina ya maisha ambayo haukuzoea. Lakini ili uweze kuzoeshwa, lazima mimi nifanye maamuzi, na yale maamuzi nitakayoyafanya ndio yatakayonifanya niondoke kwenye stage ya kwanza. Kwa maamuzi haya, maamuzi haya yatanipeleka kwenye stage ya pili. Nitaanza kumuona Mungu anaonekana kwa namna fulani, lakini bado sitakiwi kukaa hapo. Na nikitoka pale, hatua nyingine tena, lazima mwili uendelee kusulubishwa. Yesu aliusulubisha mwili wake kwa baba yake, ndipo akaja duniani. Asingeweza, ndipo maana akaweza, pamoja na kwamba aliweza kulia. Na mimi natakiwa katika hiyo safari ndiko kuusulubisha mwili ili niweze sasa, ndio niweze kufika mahali penye utukufu. Kufika mahali kwenye utukufu na kukaa na Bwana katika utukufu ni mahali ambapo nitaishi hapa duniani, Lakini nikiwa naishi mbinguni katika roho. Yaani unaishi katika roho lakini ukiwa unaishi katika mwili. Kwa hiyo sasa, kwa nini unaishi katika roho lakini ukiwa unaishi katika mwili? Kwa sababu Bwana amefanya makao ndani yako. Kwa hiyo wewe unaishi katika roho kwa sababu yeye aliye roho anakaa ndani yako. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho uko katika uhai huo, na katika ulimwengu wa damu na nyama upo kwa sababu hujafa. Ukifa ndio unakuwa umeenda, unabakia katika roho. Na sasa ndio inafika mahali katika eneo hilo ama steji hiyo ya utukufu, ni eneo ambalo kufa kwa mtu wa namna hiyo ni sawasawa na kuvuka mpaka na kuingia nchi nyingine. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ni sawasawa na mtu kuvuka mpaka wa nchi Tanzania na kuingia Kenya. Ni kwamba unasafiri unaelekea mbinguni. Swala la hofu ambayo tunaoogopa nalo la kifo, si nimewaeleza hali niliokuwa nao wakati fulani nikaanza kuogopa, naanza kuogopa kifo na nini? Ni kwa sababu tayari kulikuwa kushaanza kuonyesha utata ni wapi naenda. Na hiyo ndio hali unaona kwamba hata sisi tuliookoka, sisemi watu wakapende kifo, lakini nasema kwamba unakuwa wewe ule uhuru tunaoambiwa kwamba unakuwa na uhuru, kwako wewe unaona ni kama vile nikifa kesho nimetakiwa kusafiri kuondoka. Ndio nasikia mtu anasema kwamba siku Bwana akiniambia nirudi nyumbani mimi nitarudi. Kwa sababu ni safari, unasafiri kuelekea huko. Sasa inapofika mahali sijaona mtu anayekataa kwenda kwao. Sijaona mtu anayeambiwa kwamba unaitwa nyumbani kwenu, anasema sitaki mimi kwenda, sitaki kwenda. Hakuna. Kila mtu akijua na safari, watu wanachukua likizo kazini ili waende kwao, wakakae na watu wa kwao. Lakini kuna watu waliookoka hawataki kwenda kwao. Kitu gani kinawafanya watu waliookoka hawataki kwenda kwao? Kwa maana tunapoogopa kifo, ina maana hatutaki kwenda kwetu, kwa sababu hakuna namna nitafika kwetu, ila hiyo ndio barabara yangu. Nitavuka boda ya kuingia katika ulimwengu wa baba yangu katika hali hiyo. Lakini nitawezaje kuingia pale? Ziko hizo stage, nimeshindwa kuzieleza kwa sana kwa sababu ya muda. Ziko hizo stage ambazo lazima nitoke pale chini mahali ambapo nafikiria kwamba nikisifu, nikiimba, nikihubiri, nikifanya hivi ndio niko na Mungu. Hapana, bado wivu uko ndani, bado hasira iko ndani, bado chuki na mtu mwingine iko ndani, bado magombano yako ndani, na mengine na mengine na mengine. Na pia ni stage ya pili, pia niondoke hapo, kwa sababu ukisema kwamba we macho yako nayabakiza kwenye baraka, kuna watu hawajaokoka wanakula mema ya nchi kwa sababu ni watu walioumbwa na Mungu. Kwa hiyo hiyo ni haki ya kila mwanadamu. Ndio maana hata wale ambao hawajaokoka wako matajiri ambao wanafanikiwa sana kwa sababu wanaishi kwenye kanuni za Mungu. Lakini swala la mbinguni hilo ni lingine. Kwa hiyo siwezi kusema nitabakia hapo kwa sababu kuna walioko hapo ambao hawajaokoka. Mimi nina mahali ninakotakiwa kwenda, ndio pale mahali pa utukufu, mahali ambapo nitaishi na Bwana wangu nikiwa hapa duniani, ambalo ndio lilikuwa kusudi lake, kwamba yeye alipokuja ili aweze kuturejesha kwenye nafasi yetu ni ili tuweze kuishi pamoja naye kupitia Roho wake Mtakatifu hapa duniani. Inakujaje sasa sisi tumeokoka hatuwezi kuishi na Roho Mtakatifu hapa duniani? Tunaishi na nani? Twaishi na nani? Na hatuwezi, kwa maana hiyo hatuwezi kukaa kwenye ule utukufu, maana anayetufikisha kwenye utukufu hata tuweze kukaa pale mahali ni Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndio maana alimwambia yule, hao wamekwama. Wamekwama kwa sababu gani? Hayuko pamoja nao, kwa sababu macho yao yameshayaondoa kwake Bwana, macho yao yamebaki kwenye vitu. Na sasa kwa sababu wamebaki kwenye vitu, Roho Mungu amewapa nafasi wafurahie hivyo. Yeye anawangojea pembeni. Sasa anawaambia nyinyi piteni mwende, acheni, wachaneni na wale, piteni mwende, piteni mwende. Sasa yeye ndio anayetuelekeza ili tuweze kufika mahali ambapo tunapotakiwa, ili tuweze kukaa kwenye utukufu, tuweze kutumika sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Katika kukaa kwenye utukufu ndipo mahali tunapoweza kuiona kazi ya Mungu ikiwa nyepesi na maisha ya wokovu yakiwa yamebeba wepesi ndani yetu, kwa sababu kwenye utukufu kama tulivyosema, shetani inabidi aombe kibali, na akiomba kibali anapewa, lakini ni kwa sababu Mungu anataka kujichukulia utukufu. Uhakika ambayo nitakuwa nao ni kwamba roho yangu hataichukua. Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye utukufu na jaribu likatokea, mimi sina shida. Ndio kile ambacho Paulo akasema alipotambua hilo, akasema oh, fidhuli njoo, shida njoo, sina shida na wewe, njooni, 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 kwa sababu alijua kwamba amewekwa katika kiwango fulani cha utukufu. Akasema siogopi, sio fidhuli, sio dhiki, sio adha, sio hakuna kitu kinaweza kunitenga mimi na upendo wa Kristo, kwa sababu mahali alipokaa aliuona ule utukufu.
Na alipouona utukufu akaona utukufu ni bora kuliko vyote. Kwa hiyo mwili wake ulipokuwa unaingia kwenye mateso, pasipokuwa yeye ametenda dhambi ndio akayapata hayo mateso, akasema mnaweza mkaendelea tu, mnaweza mkaendelea kuutesa mwili, lakini mimi nakaa kwenye utukufu. Kwa hiyo hapo ni mahali ambapo mtu utamwona anapita katika maeneo ambayo hata kama ni magumu, akiwa amenyamaza kimya. Hautamsikia anakimbia. Leo tunaliona kanisa linavyokimbia kimbia na kuhangaika, kuonyesha ni stage gani kanisa ipo. Tuko kule chini. Watu tuko kule chini. Lakini ukikaa katika huo utukufu, hata kama ni magumu kiasi gani, utayacheka na kuyafurahia. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia, unamwambia shetani, oh, umekuja, una biashara yako, fanya biashara yako, na mimi nina biashara yangu na Kristo. Kwa hiyo kwa hilo nalofanya huwezi kunizuia. Unaendelea mbele. Kwa hiyo unamuignore, hauna taarifa naye tena, kwa sababu una taarifa na Bwana, kwa sababu uko kwenye utukufu wake. Wale pale chini wanaotetea mali, wanaofurahia mali zao, ngoja shetani ashike gari la mtu, ngoja shetani ashike nyumba ya mtu, huyo mtu atakimbia usiku na mchana, usiku na mchana, anaomba asaidiwe, gari yangu, nyumba yangu, gari yangu, nyumba yangu, kwa sababu moyo wake ndio uko pale. Lakini mtu aliyefika mahali penye utukufu, moyo wake uko mbele za Bwana. Bwana amepata makao ndani ya moyo wake, na yeye amepata makao ndani ya moyo wa Bwana. Kwa hiyo Bwana yu ndani yake na yeye yu ndani ya Bwana, na wako pamoja. Sasa ni mtendakazi pamoja na Bwana. Kwa hiyo kwenye kutenda kazi pamoja na Bwana, matunda kuzaliwa ni rahisi. Na matunda kuzaliwa yatakuwa yanazaliwa matunda ambayo yanayofanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kule chini utazaa matunda yanayofanana na hayo. Kwa hiyo ndio wewe utazaa watu na wale unaowazaa wataendelea kufanya yale yale ambayo wewe unayoyafanya. Kama wewe ulibakia pale kwenye magari na nyumba na pesa na nini, utazaa watu na wao watakuwa wanafukuzia haya. Kama ulikuwa kule chini kabisa, na utazaa watu wanaofanana nao. Kwa hiyo sisi aim yetu tunataka tupande tufike juu, ili kule mahali juu tutakapofika tukazae watoto wanaofanana na Kristo, ili Bwana ajichukulie utukufu. Haleluya. Na siku Bwana anapoendelea kuwabariki, wao wanaendelea kushuka, sio kujikweza, ili sura ya Kristo isifutike ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Haleluya. Natamani kukaa mahali hapo siku zote. Hebu tuimbe ule wimbo. E Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana nipandishe. Sijui uko namba ngapi? Si uko nao hapo karibu?
Ndio, tenzi namba 144.
140.
44.
Oh, haleluya Bwana Yesu we. Nataka nikae kwenye utukufu wako mimi. Nataka kupanda kwenye mlima wako mtakatifu. Naomba urudishe tu huo wimbo. Tuko tayari kupanda katika mlima wako mtakatifu. Umetupa stage tatu. Stage ambazo kwa namna moja ama nyingine kuna mtu yuko katika stage ya kwanza. Na kwa namna moja ama nyingine kuna mtu yuko stage ya pili. Na kuna namna moja ama nyingine kuna mtu anatamani kuingia katika stage ya tatu, lakini hajui aingie vipi. Umesema tuje mbele zako, maana uko tayari ya kutupandisha. Tunapoimba wimbo huu Bwana, tunaomba Bwana kila mmoja ambaye yuko katika stage yoyote ambaye alionayo, Bwana ukapate kumpandisha kwa uweza wako, sawa sawa na ukiri wa maneno ya wimbo huu, ikafanyike kwetu kama tunavyoimba.
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Asante Bwana Yesu. Na unipandishe shanda la baba yekasakara mashanda rabaseke yabasaka yarabaseke.
E Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande wengi wanakaa kuende yana omba.
Wengi wanaka. Baba, hatutaki kukaa kwenye level ya kwanza, hatutaki kukaa kwenye level ya pili, tunataka tuingie kwenye level ya tatu, kwenye utukufu wako Mfalme.
E Bwana, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana
Hey! Yeah. Toa mtu mmoja mahali hapo Bwana, toa nafsi mahali hapo Bwana, ukatufikishe mahali uliko, tukakae kwenye utukufu wako, tukakae kwenye utukufu wako Bwana.
unipandishe. E Bwana, e Bwana niinue kwa imani, Nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe, nikae duniani asumbua shetani na dhambi ya miguu nitapita na imani.
Ile kiu ambayo tumekuwa nayo ya kukaa kwenye utukufu wako, naomba Bwana Leo jioni ya leo ukatuingize mahali hapo Bwana. Yuko mtu alikuwa analegalega katika maisha yake, akijaribu kupanda anashuka, akijaribu kupanda mlima unakuwa mrefu, akijaribu kupanda mlima unakuwa stiff. Leo Bwana, kwa mafuta yako Roho Mtakatifu, tupandishe Bwana, tupandishe Bwana. Na unapotupandisha Bwana, ukaing'oa ile ngazi chini yetu, ili mtu asiweze kushuka tena. O sakarabashandara masaya.
E Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Oh, hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Oh, yeah, yeah, yeah. Nisimame, nipande.
E Bwana,
Oh, saka ya mashanda, saka ya mashanda, saka ya mashanda.
nipandishe. Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Yes. Kuna mtu anatoka mahali sasa. Kuna mtu anatoka mahali. Kuna mtu anatolewa mahali sasa. Kuna mtu anatolewa mahali sasa. Sakaraba shandara masaya.
E Bwana,
Sakarama shandara masaya. Saka saka sekesa.
nipandishe, nataka pandishwe zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe.
Ripo saka. Kuna mtu anang'olewa mahali. Kuna mtu anang'olewa mahali. Karabashanda. Saka ya mashanda. Sikarabashanda. Koriantara masaya. Bwana ukatende kwa utukufu wako.
E Bwana,
Bwana ukatende kwa utukufu wako. Bwana ukatende kwa utukufu wako.
nipandishe. Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Ah, sakas, sakas, sakas. Tumechoka kula makombo. Tumechoka kula makombo yanayoanguka kwenye meza yako. Tunataka utupandishe tukae kwenye utukufu wako.
E Bwana,
Tule na wewe kwenye meza yako Bwana. Osaka, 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 esaka, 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 shandara, esaka, sandara baba, esaka, shandara basa, esaka, shandara basa, esaka, shandara basa, esaka, shandara basa, raba sekera makuriantara basa, raba sheke ya mashanda, esaka makuriantara basa, esaka mashanda.
nipandishe. Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe. E Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe. Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Kuna mtu anatolewa mahali sasa. Kuna mtu anatolewa mahali sasa. Kuna mtu anainuliwa mahali sasa.
E Bwana, nipandishe.
Rabasheke, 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 sakaramashanda. Kuna mtu anatolewa mahali. Kuna mtu anatolewa mahali. Kuna mtu anatolewa mahali sasa. Kuna mtu anang'olewa mahali. Kuna mtu anang'olewa. Achilia nafsi yako sasa. Kuna mtu anatolewa. Kuna mtu anatolewa mahali. Kuna mtu anapandishwa mahali. Kuna mtu anapandishwa mahali. Sakarabashente, shikarabashanda, ragabasekesa, ripo shakarababa, rakasekesaka, ripo shakaramasa, ripo sakarapasa, rosaka, rosaka, ripo sekerabashanda.
Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Kuna mtu anainuliwa. Kuna mtu anapandishwa. Kuna mtu anainuliwa. Kuna mtu anatolewa mahali. Iko nafsi inainuliwa.
E Bwana, nipandishe.
Iko nafsi inainuliwa. Rabasheke. Baba, tumechoka kula makombo.
Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Tumechoka. Hatutaki kula makombo chini ya meza yako. Tunataka kukaa na wewe mezani. Tunataka kukaa na wewe mezani. Rabaseke, rabaseke, rabaseke. Sakasa, sakasa, sakasa.
E Bwana, nipandishe.
Repaseke, ripashaka, ramaseke, kurabasaka, rapasika, rapaseke, koraba, raba, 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 sakas.
Nina endelea, nina kutembea, maombi yasikie. E Bwana, nipandishe. Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe.
Uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Asakase, asakase, rabashekesa, ribosakasa, riposeke ramashanda.
Ninatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo ndipo wanakaa kuendelea na omba.
Baba, Baba, ondoa mioyo yetu kwenye vitu viharibikavyo. Rabaseke ramashanda, riondorobosia, sakarabashende, ribosaka, sakase, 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 raba.
E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, msaidieni Amina, msaidieni.
unipandishe. Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu inayokushikilia ya udunia tunaibomoa leo. Lazima upande kwenye utukufu. Siku yako ya ukombozi ni siku yako ya ukombozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia uweza unaotoka kwenye kiti cha enzi cha utukufu, cha utukufu.
unipandishe. Nisikae duniani asumbua shetani natazami ya mbinguni nitafika
Lazima ya